Amjamboni nyote. Amjambo khandi. Hawayuni. Abakhobole oye. Abakhobole oye. Kisa West oye. Nimeshukuru sana. Babolangako. Kata mumasika bandu balitsanga ita. Shikhunyala khwinomera sana ta chira khumanyire mama akonere akondo bula. Nakhakwana yena nakhwakana naye yena. Kho khuleyunamira sana tawe ita. Maisha paka kakhole shina? Paka katsirire. Kho esie ama niseme Kiswahili. Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa James Hamala Wambundo. James Hamala Wambundo ambaye alikuwa amenuia kiti cha MCA kwa huo uchaguzi ambao ulipita. Kwa hivyo nashukuru sana watu wa wale ambao wamekuja kutusaidia kumsindikisha huyu mama wangu, na sitasema mengi kwa sababu mengi yamesemwa. Vile nilikuwa nimesema, watu wa kanisa tunahitaji maombi kama familia, kwa sababu hata mnaona ndugu yetu mkubwa hajahudhuria mazishi ya mama, ako hospitalini. Kwa hivyo jambo ambalo ningesema upande wa siasa, kwa sababu siasa ni kama ugonjwa, ukiingia unafikiria hiyo tu. Vijana wa Kisa West na Khwisero kwa jumla na Kenya kwa jumla, tuchukue vitambulisho na tujiandikishe kura, kwa sababu hicho ndio chombo cha pekee ambacho tunaweza kutumia kumshinda shetani. Mnajua kushinda shetani? Abapende babakholanga mbu riswa, abadiwa riswa, lakini khukura ko pako bene kura. Na injira kushinda shetani na ukasha shina ikura. Ita kila mtu ajiandikishe kukua mpiga kura. Hata mkisema Jubilee government ni mbaya, mnaweza maintain ikiwa uko na kura, na unaweza ipeleka nyumbani ikiwa uko na kura. Lakini kama huna kura una complain na mdomo, tutasaidiana aje? Jambo la pili, security ama usalama ni jambo la maana sana. Bila usalama hakuna kitu unaweza fanya. Hatuwezi endelea kwa sababu ya usalama. Ni jambo kuu. Kuna kitu ambayo inaitwa nyumba kumi. Kama wewe unajua kijana yako ama kijana ya jirani yako ndiye anasumbua watu hapa, hatuwezi fuga hata kuku, hata ng'ombe hatuwezi fuga. Na wewe ukiambiwa unasema balorro mwana wanje. Mwana wanje nafu alaka shilaro babolambu yebere. No maino mwana wale mwifu. Na kusambe. Because hatutakubali. Hata mimi natafuta, mimi ni kiongozi na sitakubali kukua kiongozi ya wezi. Na sitakubali kukua kiongozi ya watu ambao hawataki maendeleo. Kwa hivyo vijana wengine walikata wenzake hapa jana usiku. Hapa sisi tumekuja mazishi, wewe uko mawindoni. We shall deal with you. And we have no second word for that. Hata nitaacha uongozi kando, tudili na wewe. Hatuna jambo lingine. We want a secure place, a secure environment ndio tulete maendeleo. Ba mama wako nati ng'ombe munzu, shikira nywe. Etifo la horaka mukunda tawe mwaya. Shola ko bidi na horaka titio, ire mshiro kusie. So kwa hayo machache nitawachia hapo. Watu wa kanisa, vile nimesema, nimeomba kwamba tulete maombi kwa boma hili na kwa familia kwa jumla. Wageni wale ambao wametoka mbali, nimewashukuru sana kwa vile mmetuamini, ndio kwa sababu mmekuja Kutusaidia kusindikisha mama. Wale wageni ambao wamesafiri kutoka mbali, nasema kwamba mnaporudi kule mmetoka, Mungu aweze kuwasaidia ili siku moja pia tuweze kukutana. Mungu awabariki sana. Asanteni.